Tukiwa bado kwenye masuala ya afya katika kaunti ya Turkana kule, gavana wake Jeremiah Lomorukai ameahidi kujihusisha binafsi kutatua changamoto zinazokabili mkakati wa afya ya jamii na kuahidi kurahisisha utekelezaji na kuhakikisha posho zote zinazotolewa na watoa huduma za afya ya jamii zinatengwa ama zinatengewa bajeti na kulipwa mara moja. Akizungumza na wanahabari baada ya mkutano na maafisa wa afya kuhusu suala hilo, Gavana Lomorukai alithibitisha kuwa kaunti ya Turkana inajitahidi kutoa shilingi milioni 58 kushughulikia malipo ya maafisa wa afya ya jamii katika kaunti yote. Kando na mkakati wa afya ya jamii, Gavana Lomorukai pia alisema kuwa kaunti hiyo inapanga kutangaza vifaa vya matibabu.
Fanya kazi mingi lakini wanapata mapato madogo sana. So any delays in the payment of their either allowances or any emoluments that are supposed to be getting on monthly basis must be paid every other time, because it will not be in order. We are going to release 58 million very soon. I think the documents have been sent to COB today. And any other deficits of many years ago will have to be budgeted in the next budget, because there is a deficit of about 35 million that accrued for many months, for many years. That money, it must be put in the budget. But any other delays, anything that was budgeted and not been paid must be paid to them. And that's the kind of directive and that's the kind of agreement we've made with the practitioners from the Department of Health.
Na wakazi wa vijiji vya Gatimu, Kiroe na Chungamali.